بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Rajab mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Ghaniyu, tukataja baadhi ya aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja jina lake Al-Ghani. Kisha Sheikh hafidhahu Allah ta'ala akaanza kutaja ukwasi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika pande mbalimbali, kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametosheleka, hawahitaji waja wake, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ghaniyu min kulli wajhin. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi katika kila upande, hahitaji chochote kutoka kwa waja wake, bali waja wake ndio wanaomhitaji. Tukafikia kauli ya Sheikh حفظه الله تعالى قال: ومن كمال غناه أن الشركاء والأنداد بل جميع الخلق فقراء إليه بكل اعتبار. Katika ukwasi wa Allah subhanahu wa ta'ala, annahu al-ghani, ni kuwa hata hawa ambao hushirikishwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala na washirikina, wao ni wahitaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, wao wenyewe hawaumbi chochote, bali wao wameumbwa kutokamana na walikuwa hawapo, wala hawamiliki wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Kwa wao ni wahitaji, bali viumbe vyote ni venye kuhitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila upande. Na lau kama Allah subhanahu wa ta'ala atamwacha kiumbe hata kwa upepesi wa macho, awe hamsaidii na kumtosheleza, basi yule mja ataangamia. Na ndio maana katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith islih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ain. So lau kama Allah subhanahu wa ta'ala atakuachia kiasi cha upepesi wa macho, pale ndo waangamia subhanahu wa ta'ala. Fala yaliqu bikaramihi wa ghinahu at-tam an yaqbala al-amal alladhi ju'ila lahu fihi sharikun, hailingani na ukarimu wake na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala na ukwasi wake uliotimia, awe atakubali amali ya mja ambayo ndani yake amemshirikisha mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna kamalahu wa karamahu wa ghinahu yujibu an la yaqbala dhalika, ukamilifu wa Allah na ukarimu wake na ukwasi wake wawajibisha Allah subhanahu wa ta'ala asikubali hayo. Kama fi alhadith alqudsi, ana aghna ash-shuraka 'ani ash-shirki. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi zaidi kuliko wale wanaoshirikishwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala Kutokamana na ibada ambayo ndani yake mwana nini, mwana shirki imechanganywa baina ya Allah na wengine. Wao wakubali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali jambo hilo. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, yoyote mwenye kufanya amali akanishirikisha mimi katika amal kama ile na mwingine, taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha na shirki yake ile. Na katika roho fa huwa lilladhi ashraka, aende kwa yule ambaye amemshirikisha na mimi, aone kama atampa kitu, na aende huko, kakae huko. Na hii ni katika ukamilifu wa ukwasi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakubali amali yoyote aliyofanya mja ndani yake akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile itakavyokuwa ile shirki ni kubwa ambayo yaharibu amali zote, au ni shirkun asghar yaharibu ile amal aliyoingiza ndani yake yule mja, ile shirkun asghar. ومن كمال غناه أن خزائن السماوات والأرض بيده, katika ukamilifu wa ukwasi wake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa khazina za mbingu na ardhi ziko katika mikono yake. Wa anna judahu ala khalqihi mutawasilun ana al-layli wan-nahar, na kuwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni wenye kuendelea usiku na mchana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yadullahi mal'a, mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala imejaa kila wanachokihitajia waja. La yughidhuha au la tughidhuha nafaqa, hayapungui mikono ya Allah kwa kutoa. Kisha akauliza jambo hapa, lau kama mtu atalizingatia ataona ajabu. Asema alam tara kam anfaqa mundu khalaqa as-samawati wal ard, hebu nipe habari ametoa vingapi kutoka aumbe mbingu na ardhi. Na ndio hapo utaona riziki za waja ni zenye kuendelea kuwafuata. Leo lau kama hizi riziki utazipiga kwa akili yako, waweza kusema labda pengine tarehe fulani ikifika watu watakufa na njaa, lakini subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala aendelea kuwaruzuku waja wake. Kila siku ukienda bucha utapata ng'ombe nyama yake yauzwa. Kila siku ukienda bucha utapata nyama ya mbuzi yauzwa, nyama ya kondoo. Hebu hesabu idadi ya wale kondoo na mbuzi wanaochinjwa na namna wanavozaa. Ng'ombe wazaa mara ngapi kwa mwaka mzima? Au mwangalie mbuzi, pengine mbuzi azae mara mbili, labda watoto wawili wanne kwa mfano. Lakini kila ukienda bucha pale uenda kula nyama, ukienda zako, sio samaki. Kila mkienda kuvua baharini mwatoka na samaki mwenda kula. Hakuna siku mkwenda baharini mkaamba sasa jamani hapa kuisha, hakuna tena samaki, washaisha. Kwa hivyo mtakaa mkila nyasi huko, sio? Ushasikia? Wewe wafikiria kwa siku moja tani ngapi za mtele uliwa siku moja? Siku moja peke yake. Mwafikiria Kenya peke yake, fikiria ulimwengu mzima kwaliwa kiasi gani. Lakini kila siku watu wala. Kesho utamka utakwenda dukani utapata chakula, alhamdulillah. Lakini ushawahi kukaa chini ukafikiria haya mambo yawezekana vipi? Wewe mwenyewe katika nyumba yako wewe, saa nyingine waweza kuona kuwa kile unachopata hakilingani na wewe unavoishi, unavokula, mpaka mwisho waweza kujiuliza mambo huwa yaendaenda vipi? Lakini si ndo maisha yaenda. Allah akupa riziki kwa njia moja au nyingine. Huu ni katika ukwasi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu, hakuna chochote isipokuwa kwetu sisi tuna khazina zake nyingi, si nyingi.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Bilal, anfiq ya Bilal wala takhsha min dhil arshi iqlala, toa Bilal, usiogope kuwa eti kitakwisha kilichoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe toa tu, Allah subhanahu wa ta'ala ghani karim, atoa subhanahu wa ta'ala. Na katika majina yake pia ni Al-Wahhab, mwenye kutoa vipaji kwa waja wake, kwa ni mkwasi anayetoa. Na ndio ukaona Suleiman alayhi salam alikuwa yuwafahamu maana haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mitume ndio walikuwa wakifahamu zaidi kuliko yoyote mwingine. Aliposema rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka anta al-wahhab, ajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anacho, ni al-ghani, na tena ni al-wahhab anayetoa. Akamuomba Allah ampe ufalme ambao hatampa yoyote baada yake, mfano wa ufalme huu. Awe nenda kasome sasa, angalia ufalme wake ulikuwa vipi. Fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab. Allah akamdhalilishia upepo waenda anavyotaka yeye. Upepo kulia kulia, upepo kushoto kushoto, nenda mbele mbele, rudi hivi warudi, mbebe huyu mpeleke kule, wafanye fanya hivi anavyotaka yeye. Haya, tuonyesheni mfalme hapa, pigwa na upepo, aweza kuambia upepo nenda huku, utakufa wewe, utakupuliza mpaka ushikwe na pneumonia. Lakini tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyompa katika fadhila zake. Washayatin kulla banna'in wa ghawwas, na mashaitani ikawa wamedhalilishwa wamsikilize Suleiman. Kuna wengine wajenga, kuna wengine wazama ndani ya bahari kwenda kutoa maadini ya ajabu, wamjengea nani? Suleiman alayhi salatu wassalam. Na yoyote ambaye atakwenda kinyume na amri yake, basi atakula adhabu kali sana. Na wakimuogopa Suleiman alayhi salam, kimuogopa sana namna Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano wa mmoja katika waja wa Allah ambao hivi ndivyo Allah alivyompa. Wangapi wawapa? Allahu ghani subhanahu wa ta'ala. Na ukilijua hili basi una tatizo gani wewe? Kwa nini uelekee kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola wako ndio huyu? Wakimbilia kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hivyo waweza kunikinaisha niende kwenye kaburi nikaombe mfu mifupa, niwache yule ambaye amiliki hazina za mbingu na ardhi, akiambia chochote anachotaka kunipa atanipa. Amri yake akikiambia chochote kun fayakun, kisha niende nikamfuate mtu maskini kama mimi tu, faqir muhtaji ila Allah subhanahu wa ta'ala mithli. Penda kumwambia maiti, bwana mimi maradhi yanizidia. Ukitaja yale maradhi yako kumbe ndio yalomuua. Si angeanza yeye mwenyewe kujitibu? Ye mwenyewe ankufa na maradhi hayo hayo, wewe enda pale kumwambia kutibu. Allahu musta'an. Wa anna yadayhi sahau fi kulli waqtin, mikono ya Allah karimu kabisa, atoa kila wakati. Lillahi ma fi samawati wal ard inna Allaha huwal ghaniyyul hamid, ni vyake yeye Allah vya mbinguni na ardhini, vyake yeye peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi msifiwa. ومن كمال غناه أنه يدعو عباده إلى سؤاله كل وقت. Na hili sasa laungana na haya niliyotajia. Allah subhanahu wa ta'ala katika ukamilifu wa ukwasi wake awaita waja wake wamuombe, awaita njooni niombeni. Waya'iduhum 'inda dhalika bil ijabati mahma 'azuma as-su'al, kisha iwaahidi kuwa atawaitikia vile yale maombi yako atakavyokuwa makubwa, ataka nini nitakupa. Kisha wayamuruhum bi'ibadatihi waya'iduhum alqabula walithaba, kisha awaamrisha wamwabudu yeye, Awaahidi atawalipa malipo makubwa na thawabu kubwa kwa ile ibada unayoifanya. Wa huwa tabaraka wa taala wasi'ul fadli, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu wa fadla, jazilun nawal, anapotoa vipaji vyake hutoa kisawasawa kumtosheleza yule mja wake. Waqad atahum min kulli ma sa'aluhu. Allahu alladhi sakhkhara lakum al-bahra litajriya al-fulku fihi biamrihi walitabtaghu min fadlihi. Allah subhanahu wa ta'ala amewadhalilishia nyinyi vyombo vya bahari, vile vyombo vya bahari mkatumia nyinyi katika safari zenu, mkafanya mabiashara, akawafanyia hivi vitu vyote ni vidhalilifu kwa nyinyi mtumie. Wasakhara lakum ash-shamsa wal-qamara daibaini, tizama jua na mwezi, Allah amevidhalilisha kwa ajili ya huyu mwanadamu. Hili jua namna Allah alivyolijalia ni sababu katika kukua mimea, katika mambo mingi sana. Wasakhara lakum al-laila wan-nahar, akawadhalilishieni nyinyi usiku na mchana. Maonaje lau kama ingelikuwa usiku waendelea hausimami? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya afala tasma'un. Nani Mungu mwingine asiyekuwa Allah aweza kuwaletea nuru? Wallahi nendeni mkawashe mataa mnayoyataka, kusanyeni taa zote, haziwezi kufika mfano wa jua hata siku moja. Hilo taa kubwa mtakalolitengeza Mombasa litafika Nairobi, ndio kote. Tizama namna gani Allah subhanahu anilifanya jua ulimwengu mzima wafaidika nalo, ulimwengu mzima. Kadhalika mwezi. Allah mwisho asema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, na akawapeni nyinyi vyote mlivyomuomba, vyote mnavyovihitajia yuwapa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Ukitaka kuzidhibiti neema za Allah, kuzihesabu idadi yake, utahesabu, lakini huwezi kudhibiti ile idadi, ni nyingi sana. Lakini huyu mwanadamu huyu mtu huyu, na hapa innal insana la dhalumun kafar, anayekusudiwa zaidi nani? Ni huyu kafiri ambaye hashukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhalim anayejidhulumu nafsi yake, tena ni mwingi wa kukanusha fadhila za Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizi wampa wewe Allah kupa kila kitu bwana, wenda kumuomba mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama binadamu mwenzako tu atakufadhili akufanyie hili akufanyie hili akufanyie hili, ukaenda kinyume tu na yeye, basi akuona ni khain mkubwa, wewe muovu mkubwa. Kif bi rabbil izzati subhanahu wa ta'ala. Wa a'tahum kullama araduhu wa tamannawhu, Allah amewapa kila wanachokihitaji wanadamu, kila wanachokitamani Allah yuwapa tu. Kisha wakaa wewe time ya swala waadhiniwa, adhana yaadhiniwa, yonkaa tu. Watu waswali na wasikia watu waswali, habari una si Allah shakuneemesha, sasa untosheka wewe, sio? Kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwanadamu bwana utupa mipaka, akijiona yeye ashatosheka, akaona mfika. Kuna watu waweza kuzungumza na madharau kweli kweli, akasahau kuwa zile neema zote alizonazo aliyemfadhili nazo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala atutaka sisi tumuombe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nitawaitikia, niombeni mimi nitawaitikia. Maombi yenu mnachokitaka niombeni nitawapa. Hasa sijui baadhi yetu tuna shaka shaka hivi, ajiona kikubwa kile anachokiomba. Naomba nini? Na vile anavyoomba tuna vitu vidogo kabisa.
Ama wengine aona mpaka apitie kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengine waamini haswa wali fulani yule ndio atakayenifanyia jambo kadha wa kadha wa kadha, huenda kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba maskini kama yeye. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe pia wao kama nyinyi. Fad'uuhum, nendeni mkawaombe, falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, na wawaitikieni nyinyi maombi yenu ikiwa nyinyi wa kweli. Nendeni mkaombe, nendeni kaombe. Keti atoka safari mtu Omani huko aja mpaka Kenya, wenda bwana nataka kwenda Mambrui naye kanadhiri, toka tipwa tipwa we. Naambia mambo ambayo ni waqi' yatokea, sije kusema wewe ingilia miji ya watu, asili wafanyika hivyo, kwani wafanyika vipi? Ama wafikirie ukisema hivyo ndio tutanyamaza. Nataja kusudi ya nchi kwa sababu wengi watoka huko waje paka hapa. Ati anayekanadhiri Mambrui kwa maiti, mtu ashakufa miaka huko, wallahi alazim watu wafanye hivyo. Aja hapa aenda atinde mbuzi, kisha watu waona jambo la kawaida tu, bali wengine wafurahi, bali lafanyiwa na kampeni kwa watu kudanganywa. Subhanallah. Kuna clip ilikuwa yatembezwa, kuna msikiti fulani wasema hapa lile jiwe la msingi liwekwa na fulani pale, kuna siri kweli kweli pale. Kuna siri gani? Na mwajua jiwe la msingi liko pale. Basi waambiwe hiyo siri watu hawaijui bwana. Si ushaisema siri gani? Huu ni mpango tu wapangwa. Ukiswali pale rakaa mbili, salala makamu Ibrahim. Jamaa, mbona mwachezea watu ili wajenge jenge itikadi kwa sababu fulani ankuja kuweka lile jiwe pale, basi kuna baraka pale mahali. Sasa toka koja pale, aambiwa bwana ile dua hapa. Sasa baada ya kufa huyo mtu ambaye ana baraka hizo kubwa mno hizo, mpaka ukikaa tu dua yakubaliwa tu. Jamani, wewe kwani hujaomba dua mahali popote kakubaliwa? Mara ngapi wewe ushaomba jambo nyumbani kwako, ndio ishakuwa nyumbani kwako, watu wote waje kwako, basi bwana ile dua niliomba hapa, maana hapa ndiomba hapa. Sasa wewe ukiomba chochote hapa, jambo si pahali pale tuliomba pale, jambo ni kuwa ulimuomba nani? Allah subhanahu, si ndio? Basi waambie watu muombeni Allah atawaitikieni. Kule mnakokuwa muombeni Allah subhanahu wa ta'ala atawaitikieni maombi yenu. Na ikiwa kuna mahali kuna baraka, basi haiwezi kuwa kama Makka na Madina na Masjid al-Aqsa, bali na misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni nyumba za Allah. Hizi ndio sehemu ambazo za kheri kubwa ambazo tuna uhakika na dalili za Quran na Sunna kuwa ni sehemu zilizobarikiwa. Basi itakuwa kaburi lina baraka kuliko msikiti. Si mngewaambia watu waombe dua ndani ya misikiti, alafu mkawafundisha na nyakati ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha zaidi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, sababu dua za kubaliwa zaidi. Lakini kwa jengwa mamlaka bana, kuna mamlaka fulani wataka kuyajenga kwa watu fulani. Ndio niliwaambia juzi, watoto wakacheka kule msikitini, na maswali wayaulizwa mara nyingi, jamaa hawajibu. Kwa nini kaburi la watu fulani peke yake, si watu wengine? Mbona mwendi kikoani pale? Ah, sisi hatuwaabudu, si wako hapa makaburi ya njaa kikoani. Kama unataka kweli kukumbuka akhera, nenda pale utakumbuka akhera. Haya kujengwa yamewekwa vizuri kabisa, jamaa ameweka nidhamu nzuri kabisa, jazakumullahu khairan. Wewe wafikiria ingelikuwa kujenga jenga, kila mtu amjengea babake pale, tungezikana hapa. Kila anayekuja na mimi najenga, na yule angalia mwenzake anjenga kiasi gani, na yeye ajenga zaidi kuliko yeye, ili akija yule anayekuja afitinike zaidi na lile kuliko lile. Wa waraaha tijara, kisha nyuma yake kuna bai'u shara, jamaa wafanya kazi zao tu. Wewe fikiria machezo, mtu atoka nchi sijui gani aje mpaka kwako huko. Kama kule kwetu waambiwa kabru Hudi iko huko, ziara Hud, kadhabin, Masufi hao kadhabin wallah. Hilo kaburi la Hud sio liko nchi ngapi? Sema kaburi la Nabii Allah Hud, mlikuwepo nyinyi miaka juu nyuma tu 150 iliyopita ndio limvumbuliwa eti. Salala jamaa. Alafu nyinyi muona hapo Hadhramout alikuwa mbali sana na Madina. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuambia masahaba kuna kaburi la Hud nendeni kule mkafanye ziara, mpaka mje nyinyi ndio muonyeshe watu. Basi huja bwana, wengine upiga maguu kutoka Tarim mpaka huko mbali. Wewe hujafikiria mbali, sikumbuki mi kilomita ngapi, lakini mbali masiku jamaa tembea, ati amweka nadhiri atembee kwa miguu mpaka kule uffilak, mpaka huko. Kisha wakitoka enda kavamie wake zao, wacha niwararudie tu. Kisha eti wakipata mtoto aitwa Hudi, naitwa Hudi katika baraka za haji tarehe 8 Shaaban, siaje Shaabani, tarehe 8 Shaaban yaumu tarwiya, kama vile haji tarehe 8 Dhulhijja yaumu tarwiya, wao pia hivyo. Kisha tarehe 9 waita lugufu, kama vile luquf bi Arafa. Tarehe 10 yaumu nahr, na wao pia wachinja. Hujanzi huko, hujanzi ajabu. Sisi kwetu karibu na hapo. Basi wakishaondoka nkero, nzi wamejaa kwa sababu ya zile ngozi nini za mbuzi waliochinjwa kwa ajili ya ushirikina ule wao hutupwa, kukanuka kweli kweli. Nenda pale, mimi nishakwenda mwenyewe, sizungumze maneno ambayo sitakuambiwa. Yani ule uongo utadanganywa ukienda pale wewe. Watu wa majengo itamavungazimia, yani wavungwa, wadanganywa. Lau kama kuzirai basi ile laziraisha. Kuna kisima pale ati halas kisima ni kidogo kinjengwa hivi round, kisima round hakuna maji, iko kama yani kama hii ardhi hapa, kisha ijengwe round hapa juu, kisha kwambia kisima kikijaa hiki kiama cha simama. Nikamwambia nilete wilbaro ya mchanga nini, nitachukua wilbaro nijaze mchanga kisha nijaze nione kitasimama hicho kiama hapa. Mbona mwadanganya watu nyinyi? Kisha kuna mguu huo, waambiwa hapa ndo alikanyaga Hud, watu huja kujipapasa. Ukiangalia utasema ndovu kakanyaga pale, dahge jamaa kanyaga ati pale. Alafu hilo kaburi li wapi? Hebu achana nao. Haya yote yajengewa watu waombe wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yajengewa hivyo, yote haya, na hakuna anayesimamia hapa mpaka katika nashid zao zile kasida zao, hakuna anayesimamia hapa isipokuwa tariqa ya Baalawi. Jamaa washajenga biashara hiyo, monopoly. Hakuna tarika nyingi, sijui Shadhilia, sijui Jashtia, Nakshabandia, Sahrawardia, hizo njia jamani. Sikia majina ukafikiria mbandia, bandia kweli, waitwa Nakshabandia, ndio bandi, sijui vituko gani. Hao wote hawamo kule, kule ni kwa wenyewe. Al-Alawiya, Al-Alawiya ndio wasimamia kule mabiashara nini, kuna nyumba zimejengwa za kukodisha pale, biashara zote huendelea kule, fanya biashara ala hisab ashirk. Mtupeleke huko, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tumshirikishi na yote. Afu kuna watu huku usema sema, mwajua nini nyinyi kuhusu mambo usufi kule Hadhramut? Mwajua nini nyinyi? Unaona watu hapa utaona wewe e baba, hebu tulia kule nkwetu na wajua wale watu. Wewe nyamaza, hujui chochote. Mwaona tu akija hapa mkibadilisha plate number kwa majina yao na nini. Hebu tupeni nafasi. Nendeni kule Hadhramut, ulize uba hafidh nani tambana nani uza papa. Uza nini? Feno. Ndio ile Aljufri siku moja mpigia mmoja sahibi yangu wa Tarim kule. Sababu kijana wao mmoja alikuwa soma pale Darus Safta, kisha akajua wale watu hawafai, akatoka akaenda zake Damaji kusoma kwa watu wa Sunna. Sasa huyu alimsaidia kwenda kule, antafuta namba yake mpaka anampata, anaambia Bakhresa, واحد Bakhresa sahibi Allah yahfadhu, ampigia simu anasema ana Ali Jufri. Ali Jufri min?
من على الجفري ذاك الداعي ايش في؟ Ambia في واحد ألماني جاء عندك وانت شليته هناك. ألماني انت شفت واحد في السوق ولا ما عرفك انت حتى، wewe mwenyewe sikujui, mkutana sokoni na mwenzako wewe mkatafuta tafuta mambo yenu, haya hebu simpigie simu tena. Hujibiwa hivyo na wenyewe kule. Hando hapo jamaa, ati mtu akitawadha pia maji yake yapiganiwa ya nini? Yana corona. Utakwenda kutiana maradhi nyinyi. Najua mwakasirika mkiambiwa hivyo, mwerevushwa. Msio wajinga. Huyu binadamu kama wewe, hana tofauti yoyote na wewe binadamu. Kwa binadamu hakuna chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wanakuambia huyu sasa akitawadha huyu nenda kapigania udhu wake. Wewe wamfanya sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akwambia dalili masahaba walikuwa wakipigania udhu wa Mtume. Sasa basi mtume huyu ni mtume, mbona hakupigania udhu wa Abubakar na Umar na Uthman na Ali ambaye ni katika Ahlul Bait kikweli, la raiba fihi? Na hakuna sahaba yoyote alimwambia Ali bin Abi Talib, hebu tawadha wewe, sisi tutawadha na nini? Sisi tuchukue yale maji yako kisha tujipake pake. Utasikia? Ama Hassan na Hussein wajukuu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni Ahlul Bait bila shak. Wacha wale wengine kuna maneno maneno yapita, sitaki kuyazungumza hapa. Wacha wale wengine kuna iko maneno kidogo kidogo, ndio nawaambia tujuana wenyewe, tuwatani, nasema Waswahili wa mvita, twajuana wenyewe. Turudi hapa kwenye darasa. Lakini wewe wataka kumuomba Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, peke yake. Achana na viumbe bwana, yeye peke yake atakutosheleza kwa kila kitu. Ama vibaya kuambia hivyo, muombe Allah peke yake, usimwombe yote mwingine. Ama wewe waingia katika wa idha dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min duni idha hum yastabshirun. Waingia hapo, akitajwa Allah peke yake, aabudiwe peke yake, wewe wakasirika bwana. Aombwe peke yake, wakasirika bwana. Wakitajwa wengine Ahmad al-Badawi wal Aidarus wa man wa man wa man wal Muhajir wa man, wewe ndio wafurahi bwana. ومن كمال غناه أنه لو اجتمع أهل السماوات والأرض وأول الخلق وآخرهم في صعيد واحد فسألوه كلما تعلقت به مطالبهم فأعطاهم سؤلهم لم ينقص ذلك مما عنده. الله أكبر. Katika ukwasi wa Allah na ukamilifu wa ukwasi wake, lau kama watu wa mbinguni ambao nani? Malaika wote, na watu wa ardhi ni binadamu na majini, watu kwa majini, wa mwanzo mpaka wa mwisho katika watu na majini na malaika, wakasimama fi sa'idin wahidin, katika uwanja mmoja wote wakawekwa pale, kisha kila mmoja akaomba anachokitaka yeye. Kuna watu wana mambo ya wazimu, wewe wakiambiwa wewe unataka nini, aweza kuomba vitu akajishika, huyu atakia nini mambo hayo yote? Kila mmoja ana yake. Kuna wengine mambo yao sahali, kuna wengine mambo yao makubwa, hata mambo ya kidunia dunia. Ukizungumza na mtu wa sahali sasa, wewe unatamani nini? Atakwambia natamani pilau. Huyu akili yake kawaida kawaida tu, muhimu tu majengo majengo na nini. Na mwingine mwambie wewe unatamani nini, ukasikia wewe hao magari majina aliyotaja maisha yako hujasikia, na majumba na nini. Kila mmoja ana yake katika moyo wake yayataka. Sasa mkaekwa kwenye uwanda mmoja nyote, kisha mkaambiwa haya jamaa, utakacho utapata hapa, we sema waomba nini? Mimi nataka kadha, mimi nataka. Akawapa nyote kikamilifu mnachokitaka, kila mmoja akampa. Wallahi haipunguzi chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, chochote. ففي الحديث القدسي يقول تعالى: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني. لو كما mwanzo wenu mpaka wa mwisho, watu kwa majini watasimama katika uwanja mmoja wakaniomba mimi wanachokitaka, fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, kila mmoja nikampa Yale anayoyataka anichokiomba nimpe. Ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr, haipungui chochote katika kile kilichokuwa kwangu isipokuwa kama mfano wa sindano ukiitia baharini uinyanyua umetoka na nini? Wacha sindano na kifuvu katika maji, teka maji na kifuvu, kisha kwenye kile kifuvu tia sindano utoe, nitoa nini? Kwa hivyo huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe vipi utamwomba mwingine asiyekuwa yeye? Ashakwambia maneno haya ya kukutia moyo wewe, chochote unachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, isipokuwa usitake unavyotaka wewe. Usione tu ya Rabbi kesho mpate nyumba, kwani wewe ndio wapanga? Wewe ndio wapanga? Wewe usimpangie Mola wako unavyotaka wewe, itakuwa si Mola tena. Ikiwa wajua hii ndio fikra ya mulhidin au maatheist na nini, eti waona kuwa mbona mimi nikiomba kitu fulani sipati. Wewe wataka mtumwa, wewe utaki Mungu. Yeye atakafanye kama ni mtumwa, waliyadhu billah. Yani akisema fanya hivi yafanyika, nyesha mvua nyesha, sifanye mambo yaenda kwa anavyotaka yeye, si mimi na wewe. Wewe omba, nyamaza, alafu kesho omba tena, ukiona kupata omba tena, wewe omba tu. Kwa sababu katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusoma pa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah humpa moja katika mambo matatu: imma akupe kile unachokiomba vile vile ulivyoomba, imma akuepushe na shari kubwa, lau kama usingemuomba hiyo dua ile shari ingekupata. Kwa ajili ya ile dua wewe umeomba kitu kingine, lakini Allah akakuepusha na nini? Na shari nyingine, kwa sababu ile dua yako uliomba. Na imma akuwekee akulipe kesho siku ya kiyama, wakati wewe wahitajia sana, akwambie mja wangu akumbuka uliomba kadha wa kadha wa kadha, sasa leo nakulipa, nakupa bora kuliko kile ulichoomba duniani, ingia peponi. Kuna kama hivyo. Sasa usije ukaomba ukaanza mimi bwana kesho wewe, sasa wewe wataka wazimu. Haendi hivyo mambo. So kuna watu wengine akiambiwa muombe Allah atakupa chochote unachokihitajia, ataka pale pale wakati wake yeye anavyotaka yeye na kila kitu. Ni Allah ndiyo yuwachagua subhanahu wa ta'ala. Lau kama kila anayeomba basi apewe kile anachokitaka, watu watafanya wazimu. Walau basata Allahu rizqa li'ibadi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Lau kama Allah angewafungulia hivi, nani angemfanyia kazi mwenzake? Wewe unazo, yeye anazo. Kwamba nambebe ili gunia nani? Mimi. Wewe vipi wewe? Kubebe gunia. Wewe wataka ngapi nikupe zaidi ya hizo unazonipa mimi? Ubebe wewe. Tena lako na nitakulipa. Beba. Watakuwa na fujo hawa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala awaletea kwa vipimo. Wafikirie watu wote wangelikuwa matajiri, nyinyi mngeishi nyinyi? Sasa msipime hivyo, alafu kwa ni riziki ni utajiri tu. Kuna watu akili zao wao riziki mfulus tu. Allah kukujalia wewe ni Muislamu, kuna riziki kubwa kama hii. Allah kukujalia wewe Muislamu, tena uwe katika istiqama, waswali swala zako tano, wafanye ibada zako, kuna riziki kubwa kama hii. Wewe una utulivu ndani ya nyumba yako, alhamdulillah, na watoto wako mwakaa vizuri, neema. Lakini yeye una riziki senti tu, akili yake azunguke yeye senti ndo fulus, ndio riziki. Riziki ziko nyingi tu, ziko nyingi sana. Na riziki bora kabisa ni ile riziki khasa ambayo ni al-iman na tarbiyatullah subhanahu wa ibadihi almu'minin, na hiyo ndio watakana uiombe zaidi, sababu bila hiyo kesho kuna mateso akhira, wal billah. Wa min kamali ghinahu al-azim alladhi la yuqadaru ولا يقادر قدره ولا يمكن وصفه ما يبسطه تبارك وتعالى على أهل الإيمان في جنات النعيم من صنوف اللذات وأنواع النعم وأطايب المنن مما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Katika ukwasi wa Allah ni yale aliyowaandalia waja wake wema peponi. Katika hadith qudsi Allah subhanahu wa ta'ala asema a'adadtu li'ibadi as-salihin, nimewaandalia tayari waja wangu wema, ma la ainun ra'at, neema na starehe ambayo hakuna jicho lishawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia. Wewe wasoma kuhusu pepo ndani ya Quran, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado hujaona kitu, bado hujasikia kitu. Bali wala khatara ala qalbi bashar, haijapita katika fikra ya moyo wa mtu namna Allah alivyoandalia. Tukizungumza pepo hapa tutamaliza muda wote hapa kueleza namna Allah alivyoiandaa ile pepo kama katika Quran, na bado pia itakuwa hatujaipa haki yake. Ikiwa ni mahali ambapo fiha anharun min ma'in ghairi asin, ndani yake kuna mito ya maji ambayo hayavundi, bimaana hayafanyi harufu, yabadiliki. Haya maji hapa duniani ukiweka baada ya muda yabadilika, yawana harufu. Na ndani ya pepo kuna anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu, kuna mito ya maziwa ambayo hayabadiliki ladha yake, pengine yakachacha, sababu maziwa yajulikana yakiwachwa wazi huchacha. Sio maziwa ukiyawacha wazi nje hivi, yale maziwa huwa yachacha, sababu kuingia ile bakteria na nini yachacha. Sasa fikiria kwa pita mito ya maziwa ambayo wakati wowote yako fresh tu daima. Na ndani ya hii pepo kuna anharu min asalin musaffa, kuna mito ya asali safi kabisa, haikuuliwa itwaje nyuki wale, kisha wakati wa ndani lazima unajua jamaa huku kwetu wafanya nini, wapewa asali, si yatosha basi hiyo asali, lazima muwaue au nyuki, tia hapa tia hapa. Kumbe ndo wadanganywa, sijui kunchemshwa ndizi, sijui ufanya sijui vipi wanachemsha ndizi, sijui vituko gani ya wanzito hivi, ukiona wewe ona wala asali, mara ona haiwi dawa ile asali, kumbe umeinjoliwa pale. Usijifanye mjuaji, wajua hii ataka kiribiti, ukifanya hivi hawaka. Yani wana mbinu jamaa. Kisha nyuki wajazwa pale juu, wauawa wengi ili uamini. Kuna kile kichekesho jamaa, ili uamini akutolea sura yake wakati alipokwenda kuchukua ile asali, ati bichwa alimfurafura hivi, ati hii ndo alama kuwa hii asali ya kikweli. Yani watu wafanye kila balaa, kila ina balaa. Peponi hakuna mambo haya khidaa na nini, hawako hawa warongo warongo. Ile mito imetengenezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya pepo kuna mito tena, khamr ladhatin lisharibin, mito ya pombe ambayo ni ladha, sibu sana, kumi kumi, kinwa wa kipofu, sijui nini. Washafanya na vipofu pia Arabuni, msikia? Hamkusikia wiki mbili zilizopita hivi minister mmoja, sijui minister yupi, alikuwa alalamika asema Wakenya mpaka mfika Arabuni kwa vile hakuruhusiwi kule kuuzwa pombe, wakenda wakaanza kutengeza pombe wao kwa wao, wako maskani hivi wapiga, kumbe ndile kumi kumi la vipofu lile. Ukipiga mbona taa nzima? Hakuna taa zilozima hapo, macho hayaoni tena. Arabuni ya kuzimu taba kwa zimu huku kwetu, kule hakuna kuzima taa. Ukiona taa nzima ujue yashakwenda hayo, yashakwenda blackout. Na sasa madaktari wa kule hawajui nini, wewe waje pale hawajui utumia kitu gani, maana hakuna mambo hayo. Sasa waje pale ambao ushakuwa kipofu, anaenda yani mpaka mumfika kule pia. Si mshukuru basi, hakuna vituko hivyo mwavitafuta kwa lazima. Pombe ndio hilo la hapa duniani. Akinwa mtu atembea kama kuna mashimo na milima. Wajua mlevi ana mashimo na milima, na kama wewe uamini muangalie akitembea, yuruka huku yuruka huku, kumbe kuko sawa. Yamshi mukibban, hajielewi kule anakoelekea, kwa sababu yeye uona kuna shimo hapa hapa kuinuka hivi. Kama mtu akizunguka sana hivi kisha akisimama, una dunia yazunguka, basi wale jamaa uona hivyo, mara shanguka, mara shapujuka, mara hakuna kitu kama hicho. Asubuhi akiamka kichwa cha muuma. Kuna wengine kwa shida zao hawa, aona akiwa na shida akinwa ile pombe yamtoa zile fikra, zile fikra za mtoa. Walikuwa wakiambiwa kule Tanzania yule rais wao alikufa yule, Nani Magufuli alikuwa akiambia wewe kunywa pombe alafu Jumatatu alipa ushuru. Hujaelewa bado. Yaani wewe unwa pombe weekend ili isije katika akili yako kuna ushuru wafaa ulipe. Lakini Jumatatu ukiamka kwamba utalipa ushuru. Sio kwetu wafikiria fikra zako zimpotea ndio ishaondoka ile shida. Ukiamka bado bado. Ndio kuona watu wengine walevi kila siku mlevi. Sababu aona akilewa ile ndio yamtuliza, zile fikra zake zenda mbali. Hakuna uchafu kama huu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna. Sasa hiyo mito tu. Wewe hujazungumza kuhusu majumba. Na sasa zungumza neema kubwa zaidi ni kuwa watu wa peponi wamuona nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna neema kubwa kama hizo. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min ru'yati Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Allahul Karim akishawapa neema alizowapa watu wa peponi atawaambia ya ahlal janna labbaika wa sa'daika ya rabb hal turiduna shay'an azidukum. Do hapa tu duniani ukipata mtu mkarimu ankualika kwake, ushaandaliwa kila kitu, ukala wewe mpaka umekaa hivi bumbuazi, hujui tena ule nini, akwambia vipi nikuongezee kitu? Wafurahi roho yako tosha bana, tosha. Sasa huyo hana chochote, basi akwambia unazo ushashiba. Na kama wewe uamini kwamba nikuzidishie kitu, mwambie skirimu. Hiyo hakuna. Atakwambia hivi hakuna hiyo. Hakuna, yuakwambia kukufurahisha. Lakini wewe uonaje ile raha unaopata ndani ya moyo wako ukialikwa na mtu mkarimu, ashakupa anachokupa, pengine mashallah amekupa kila aina ya kile unachokitamani, kisha juu yake akwambia niongeze kitu bwana. Ana bwana wewe enjoy nini bwana? Raha kabisa, sio? Sasa watu wa peponi anayewaambia turiduna shay'an azidukum, Rabbul Izzati subhanahu wa ta'ala, Allah. Ndio pale watu wa peponi wanasema alam tudkhilana aljanna wa tuzahzihana minan nar alam tubayyid wujuhana, ulitung'arisha nyuso zetu na ukatuingiza peponi ukatuepusha na moto, tunataka nini si zaidi hapo? Neema zote hizo. Fayakshifu alhijab an wajhihi, Allah yutoa hijab, fayanzuruna ila rabbihim, kama alivyosema Mtume sallam, wamtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ila wajhihi al-karim, hakuna kitu watu wa peponi wamepewa kitakachokuwa chapendeza zaidi kwa wao kuliko ni kuwa watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla fi ula, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Yani angalia hizi sifa zote wewe wazisoma sasa, waziona kwa macho yako za Allah subhanahu wa ta'ala, wamuona huyu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika ukamilifu wa ukwasi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman arafa rabbahu bihadha alwasf alazim arafa nafsahu, mja akimjua Allah kwa huu wasifu adhimu ajijua nafsi yake kuwa si chochote. ومن عرف ربه بالغنى المطلق عرف نفسه بالفقر المطلق, anayejua kuwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala ana ukwasi ambao hauna mipaka, iwajijua kuwa yeye ni fakiri mhitaji, uhitaji ambao hauna mipaka. ومن عرف ربه بالقدرة التامة عرف نفسه بالعجز التام, na yule anayemjua Mola wake kuwa ana uwezo uliokamilika ajijua nafsi yake kuwa yeye hana chochote bali ana ajizi, tena ajizi iliyotimia kabisa. Waman arafa rabbahu bil'izzi tam arafa nafsahu bilmaskanati tamma, na mwenye kumjua Mola wake kuwa ana ushindi, izza ambayo imekamilika, basi ajijua nafsi yake kuwa yeye ana ufakiri na umaskini wa hali ya juu kabisa. Waman arafa rabbahu bililmi tam walhikmati arafa nafsahu biljahli, na mwenye kumjua Mola wake kuwa ilmu yake imetimia kujua kila kitu na hikma yake, ajua nafsi yake kuwa yeye ni mjinga, ana chochote anachokijua. Sayatawadha li rabbih. Wa ilmu al-abdi biiftiqarihi ila Allah alladhi huwa thamaratu hadhihi al-ma'rifati huwa unwanu sa'adati al-abdi wa falahihi fi ad-dunya wal-akhirah. Na mja kujua kuwa yeye ni mhitaji kwa Mola wake kikamilifu, ni mhitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndiyo matunda ya ilmu hii Au matunda ya ilmu hii ni kule kujijua kuwa ni mhitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kiini cha kufaulu kwa huyu mja hapa duniani na kesho akhira. Kufaulu kwako wewe ni kumtambua nani aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala, ukajua namna unavyomuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kufaulu kwako. Sababu ukijua hivyo utamwabudu haki anavyostahili kuabudiwa. نكتفي بهذا القدر، نسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اصلح النية والذرية والعمل، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.